Nam, tuvuke mpaka hapo tuingie kaunti ya Embu ambapo matayarisho ya kuandaa sherehe za mwaka huu za sikukuu ya Madaraka Day zinaendelea kushika kasi katika kaunti ya Embu. Hayo yanajiri huku gavana wa kaunti hiyo Cecily Mbarire akitoa wito kwa upinzani kusitisha mipango yao ya kuandaa sherehe sambamba za Madaraka kutokana na kile anachodai ni kutojitolea kwa serikali kwenye majadiliano kati ya pande hizo mbili. Wakati huo huo Wakristo wametakiwa kudumisha umoja miongoni mwao.
Huku zikiwa zimesalia siku tatu sherehe za Madaraka Day kufanyika katika uwanja wa Moi, kaunti ya Embu. Kaunti hiyo imeweza kushuhudia shughuli si haba kuhusiana na sherehe hizo za kitaifa.
Let the Spirit of the Lord come down.
Siku ya Jumapili, kanisa la ACK Diocese ya Embu liliandaa ibada maalum. Na ni katika hafla hii ambapo wito ulitolewa kwa upande wa upinzani kusitisha shughuli zozote zile zinaweza kuhujumu jitihada za serikali za utoaji huduma.
Kile kitatusaidia ni kuungana pamoja tuweze kujenga taifa letu, kwa sababu hakuna wengine ambao watajenga. That mantle is given to us and that is why we are here today. We even call for those who are in the leadership that yes, we can embrace one another so that we can address the issues of this country together.
Things are not good at all. And also ask the opposition to stop taking advantage of an unfortunate situation that they played a role in making to cause more chaos in the country. What we need right now more than anything else is peace, is opportunity to do business.
Gavana Mbarire alisema licha ya taifa kuwa na changamoto za kiuchumi, rais ana mpango wa kushughulikia masuala yanayoathiri taifa.
President William Ruto has taken Kenya from the bottom of a pit. And when you're in a pit, you don't keep digging the pit more. You must find a way to get out of the pit. I promise you, next year this time, we'll be out of it. We'll be out of the woods.
Nao viongozi wa kaunti hiyo wakisema kuwa kaunti ya Embu imefaidika pakubwa baada ya kuchaguliwa kuandaa sherehe za mwaka huu za Madaraka Day.
Sasa kama unafanya kazi kidogo, unapika chips uhakikishe ziko fresh kabisa. Tutaki mtu atoke Embu akiumwa na tumbo ama ni aje? Whenever you have visitors, you always clean your house, you ensure everything is okay.
Huku taifa likijiandaa kuadhimisha sikukuu ya Madaraka siku ya Alhamisi, upinzani umetakiwa kuipa serikali muda unaofaa ili itekeleze majukumu yake yakiwemo ni pamoja na kufufua uchumi. Nancy Okware nikiripotia Darubini Wikendi kutoka katika kaunti ya Embu.